Kila ninapopita nakuta masikitiko tu kuwa jamani, unga tuliletewa ule jamani, yani hata kama utakula wakati umetoka kwenye magereza hauliki, ni mchungu. Nauliza serikali ya kijiji, nauliza serikali ya kijiji, nauliza kwani wamepanga wao hili swala? Nauliza maana nimepewa unga, unga hauna kitoweo, unga hauna sukari. Kweli viongozi wangu wa kijijini mna hatari. Lakini mie nilimpigia simu mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji changu cha Uchujwa, akaniambia hiyo nyumba yako imeoza tangu zamani na ndo maana imebomoka. Mimi hili nahisi kama sio serikali iliyotoa hii huduma hii. Hii itakuwa mtu binafsi, na mtu binafsi huyu itakuwa amesafisha ghala tu huko kutaka yatiwe mahindi mapya. Wamesema wananchi wa Ndagoni unga ni mchungu. Kwa herufi kubwa naongea, unga ni mchungu. Sasa kwa nini wamepokea kitu bila saini kutoka ngazi ya juu mpaka kutufikia sie? Ionekane tumekula, tungekula hiki kitu kikatuzuru au tukatapika, tukarishiana, tungeenda kushtaki wapi na maandishi hamna? Wasingetuluka.
Ladies and gentlemen, mambo vipi? I hope mko poa. Leo ni siku nyingine na mbele yenu niko na Anti Hidaya. Anti Hidaya ni nani? Ni mama mmoja ambaye amejibebea maarufu katika digital platform mbalimbali. Yeye mwenyewe ataenda kutuambia Anti Hidaya ni jina ambalo amepewa na wazazi ama ikoje? Habari ya kazi?
Habari ya kazi nzuri, sijui mwandishi wa habari.
Nashukuru Mungu, Mwenyezi Mungu anajalia kama vile ambavyo tumekuwa tukijipambania siku zote. Karibu kwa exclusive interview.
Asante sana, niko pamoja na kujumuika nawe mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi.
Anti Hidaya, kabla hatujaanza, watazamaji wangependa kufahamu hili jina la Anti Hidaya ni jina ambalo umepewa na wazazi ama ni jina ambalo la usanii?
Anti Hidaya sio jina lililopewa na wazazi, Anti Hidaya na wala sio urisi kutoka kwenye familia. Yaani Anti Hidaya ni umaarufu wa cheo nilichokuwa nacho cha usanii.
Hapo hapo katika sanaa, labda ningependa kuanza na, nimekuwa nikifuatilia katika mitandao ya kijamii moja ya posti ambayo imekuwa imenigusa kwa namna moja ama nyingine mpaka nikaona leo acha niende kwa Anti Hidaya ili niweze kuweza kupata mawili matatu kutoka kwake. Ni posti ya Nay wa Mitego ambayo amejaribu kuwaomba wasanii wa Tanzania angalau mara moja kwa mwaka ama mara mbili warudi kuizungumzia jamii, kwa maana ya waje kusaidia kupaza sauti za wananchi, na hivyo ndivyo ambavyo yeye huwa akifanya kila mwaka, na akatolea mfano kwa baadhi ya mataifa kama Nigeria baada ya kushikwa na changamoto zile za vita na nini, wasanii wengi ambao wamekuwa wakiishi kwenye mataifa mengine ambao asili yao wametokea Nigeria walirudi kwenye taifa lao na kuungana na jamii ili kuweza kuhakikisha wanasaidia kupaza sauti ya jamii. Sasa kwako kama Anti Hidaya, una kipi cha kuongea kwa ajili ya jamii?
Asante sana ndugu mtangazaji, mheshimiwa mwandishi. Mie kikubwa cha kutoa angalizo. Kwanza kitu chochote lazima uweke angalizo. Angalizo la kwanza kwa wananchi, naweza nikawapa msisitizo au kuwaambia kuwa wawe na matumaini sana upande wa Anti Hidaya. Anti Hidaya nipo kwa ajili yao, na nyumba huwezi ukajenga juu kabla hujaanzia chini. Kwa hiyo tena wajue kusema kijiji ndio tegemezi langu na wao ndio tegemezi lao. Kwa hiyo tena tushikamane kiwe kitu kimoja, na nawashukuru kwa hilo. Sawa. Kilivyotokea kimbunga cha Hidaya hivyo hivyo ikabidi serikali imetoa msaada, lakini msaada unaesema ni msaada hujatoka muda mwafaka katika maafa hayo.
Anti Hidaya ni jina ambalo umejibebea baada ya kupata sekeseke la kimbunga cha Hidaya, kimbunga ambacho kimeenda kuathiri mazao, manyumba na kadhalika. Labda wewe kama Anti Hidaya una kipi cha kuzungumza?
Anti Hidaya ni athari iliyotokea kimbunga cha tarehe 24 mwezi Mei 2024.
Hilo ilileta athari kwa wananchi wa Mafia. Kwa hiyo tena mimi nimesimama wima kutokana na wananchi wa Mafia, sio Ndagoni tu. Kwa hiyo tena yeyote aliyepatikanika na athari ya kimbunga cha Hidaya alisikitika, alimwaga machozi, lakini tukasema hii ni kazi ya Mungu, haina makosa. Serikali kama serikali ikaja kuwatembelea walioathirika na kimbunga cha Hidaya. Lakini mie tukio hilo leo limetokea katika kipindi na mfululizo ya aina ya watu hao walipata msaada wa 50,000. Lakini mie nilimpigia simu mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji changu cha Uchujwa, akaniambia hiyo nyumba yako imeoza tangu zamani na ndo maana imebomoka. Kweli hili swala nilisikitika. Kwa hiyo tena serikali ya mtaa imeanza kuniponda mie. Sikuwa na nguvu tena kupeleka ngazi za juu, sababu ngazi ya chini ishaniponda. Hata kama ningeenda ngazi ya juu itakuwaje? Siwezi nikajenga juu kabla sijapitia chini. Inabidi nisimamishe nguzo ndo nipande juu. Na ndio maana nilianzia serikali ya mtaa kwa mwenyekiti wangu wa kitongoji, lakini alinijibu si kiungwana. Ndio 50,000 waliopewa kwa kila mwasilika wa kimbunga cha Hidaya.
Na athari ilikuwaje? Labda kwa bajeti hiyo ya kila raia kupata shilingi 50,000 ingeweza kufanya backup ya nyumba zao zilivyoharibika?
Ya kuna jirani yangu pale aliyezuliwa bati lote lilitolewa likatupwa kule. Yaani nyumba mzima ya bati ile imetolewa ikatupwa kule. Na banda lake nyuma lote lilibomoka. Kwa hiyo tena akapewa shilingi 50,000. Sijui kama shilingi 50,000 alienda kununua misumari kuinulia ile nyumba, sijui kama alienda kununua miti, hapo ndo sijui. Kwa hiyo tena 50,000 ndio iliyotoa, kama si serikali kuu, kama ni mbunge, lakini sikupata taarifa kamili. Sababu hata wapokeaji waliweka mficho fulani, hakusema kama ni mbunge aliyetoa, hakumpa sifa hata yule mtu aliyetoa. Kwa hiyo tena hiyo ni raundi ya kwanza ilivyotokea tukio tu, hiyo ndo raundi ya kwanza walikuja kuifanya.
Na raundi ya pili ilikuwaje?
Raundi ya pili tumepata raundi ya pili tarehe 27 mwezi wa kwanza 2025. Msaada huo ni unga pamoja na maharage. Kwa hiyo tena wananchi wamepokea unga pamoja na maharage.
Labda kabla ya kuendelea, kimbunga cha Hidaya, namna ambavyo kimeathiri, labda kwa muono wako, the way vile ambavyo wewe unavyofikiria, ni kitu gani ambacho serikali kingeleta tofauti na unga na maharage?
Ya serikali imetufikiria watu wa Mafia kuwa tumelala sana kwenye kula kwa kipindi cha Hidaya au kimbunga cha Hidaya. Sisi hatukulala sana kwenye kula sababu tumeathirika na majumba yetu, tumeathirika na mazingira yetu, tumeathirika baada ya mimea mingi sana. Sasa majumba, endapo mie kama Hidaya nyumba yangu mpaka leo sijafanyaje, sijajenga. Kilichonisikitisha zaidi kile cha kuniletea unga kabla nyumba yangu sijajenga. Sasa tuangalie miezi mingapi imepita hapa. Na raundi ya pili yenyewe hatujaja kusema tumekuja kuambiwa nyumba yako imebomoka wapi, unapewa kiasi fulani ujenge, hamna. Tumeletewa unga. Ya unga huu sitaweza kutoa ufafanuzi kusema unga umetolewa na serikali kwa niaba ya wananchi tuliathirika na kimbunga cha Hidaya, tupate nguvu ya kujenga ya majumba yetu tule, au tupate nguvu ya kufanya kazi, nguvu kazi, au tule tutunge sheria kusema mwaka huu uchaguzi unapita vipi, sijui. Hilo sitaweza kukupa jibu moja kwa moja, sababu edia ya unga mimi hata nilivyopewa kule kijijini unga sijatia saini kwenye daftari la aina yoyote. Nimeshangaa kitu kimoja, serikali kama serikali inavyotoa kitu maandishi yani kwao wao wameona tu kama kitu tu sisimizi na sukari. Sasa nashangaa kwenye zoezi hili la utoaji unga halina penseli wala peni wala daftari. Yaani unafika tu unanyanyua kilo zako ulizopangiwa unaondoka. Ukiuliza kusaini, mimi Antida nimeuliza, nipeni daftari la kusaini. Nijue kusema tarehe ya leo nimepokea msaada kutoka ngazi fulani. Lakini hilo nilikataliwa na mwenyekiti wa kijiji cha Ndagoni.
Na huwa mara nyingi serikali inavyotoa kitu chake ama serikali inavyoandaa product yoyote huwa wanahitaji sana maandishi ili kwa uthibitisho zaidi. Kwako hili unalitazama vipi?
Na ndio maana imenishangaza sana, sababu serikali kama serikali lazima maandishi yawepo. Mimi hili nahisi kama sio serikali iliyotoa hii huduma hii. Hii itakuwa mtu binafsi, na mtu binafsi huyu itakuwa amesafisha ghala tu huko kutaka yatiwe mahindi mapya.
Nahisi kama haya mahindi yamesagwa na mtu binafsi, wakaona yeye mwenzangu wale wa Mafia wale waliotokana na kimbunga cha Hidaya, bora tukawape tu wale tu, ili mradi kipindi hiki cha mboga mboga wanaweza akachumia mboga yoyote. Lakini kusema ametoa serikali, tusingeshindwa sisi wananchi tulipokea hii mizigo bila kutia saini. Tujiulize hapo kwanza, mimi na wewe. Serikali kama serikali, ukipokea kitu lazima utie saini, kiwe kitu kidogo tu. Katoka jirani yako pale serikali kaja kwenye serikali hapa, lazima atiwe saini, jirani kaja kunitembelea. Sasa inakuwaje tunaitwa majumbani, tunaenda ofisini kwenda kupokea mizigo hii hapa ya unga, alafu tushindwe kutia saini? Mimi hapo sikubaliani nayo. Naomba majibu kutoka ngazi ya juu. Kwa nini unga tumepokea hatujatia saini kwenye daftari lolote? Sio mimi tu.
Au labda shirika la mtu binafsi ambalo ndo limejitolea huo mzigo?
Ya umzigo, hata kama ingekuwa shirika la mtu binafsi, ilibidi umzigo ulivyoingia tu, kama umeingia wilayani, ilibidi umzigo pawepo daftari maalum, kampuni fulani imetoa kitu fulani. Yaani hii hapa itakinga hata kwa kile kitu tukila sie kitu zulu, tunamjua nani wa kufanyaje? Hiyo serikali itajua nani wa kwenda kumshika. Sasa kwa nini wamepokea kitu bila saini kutoka ngazi ya juu mpaka kutufikia sie? Ionekane tumekula, tungekula hiki kitu kikatuzuru au tukatapika, tukarishiana, tungeenda kushtaki wapi na maandishi hamna? Wasingetuluka? Mimi nasema jibu angetuluka. Mimi nadai maandishi ya hii kitu ngazi za juu huko, hii kitu alivyotufanyia sivyo waliotufanyia wananchi wa asirika wa kimbunga cha Hidaya. Kwa hiyo serikali yangu tafadhali, mjue Anti Hidaya, yani sikulizika na Anti Hidaya mie.
Labda kabla ya kuendelea huko, moment ilikuwaje wakati hii misaada inatolewa?
Ya katika msaada ulivyotolewa nimakuta watu pale ofisini washamwagikana, sielewi moment yake ilikuwa vipi. Mimi nimefika tu nikabeba kiroba changu cha unga na bodaboda yangu nikaondoka. Kwa hiyo tena siwezi nikaelezea moment yake iko vipi.
Labda kwa mawazo ya wengine ambao wamepokea, nini walikuwa wanasema?
Ya, nimetembelea kijijini Ndagoni. Kila nilipopita nakuta masikitiko tu kuwa jamani, unga tuleletewa ule jamani. Yaani hata kama utakula wakati umetoka kwenye magereza hauliki, ni mchungu. Yaani kitu ni mchungu. Yani kila kona nilopita naambiwa unga mchungu. Cha kushangaza wengine tumepata unga bila kitoweo. Wamesema wananchi wa Ndagoni unga ni mchungu. Kwa herufi kubwa naongea, unga ni mchungu.
Labda wewe ulivyojaribu kula, ni kweli mchungu au maneno tu?
Ya. Mie nilivyojaribu kula siku ya kwanza nilipika kizembe, manake nilisahau upishi wa kwetu kule kusini kule. Manake ule unga tunakula sana watu wa kusini, sio watu wa pwani. Basi nilisahau kidogo, eti miaka 15 hii niloka Mafia nimesahau upikaji wa unga ule. Basi tena nikajikoroga, nikatia maji kama nilivyotia unga wa Mazola au unga wa DC. Nikautia ule unga. Bwana, kilichotokea nilipasha maji ya moto jiko lingine haraka haraka ili mradi niuaishe ule ugali uwe ugali. Sababu ulikunywa yale maji yakaisha, nikatia mengine yakaisha, nikatia mengine yakaisha. Nikaona hii ile ukali. Nalitia sembe na kwambia dona kwenye sahani limemwagika mwa. Tena limejimwaga. Kwa hiyo tena haya hapana. Mimi ndo mwenye kupaza sauti na kuilalamikia serikali. Kwa hiyo tena mimi niko kwenye upande wa serikali kuu ya Tanzania. Endapo kama sio hili tulikitokea lingine, yani wazidi kujirekebisha, yani wajirekebishe. Ili hapa la Anti Hidaya tumeonewa sana wananchi wa kisiwani cha Mafia, sababu tumeletewa unga. Unga ni mchungu. Serikali yetu imetuletea unga mchungu sana. Mimi mpenzi sana wa ugali, lakini unga wa safari hii wa Anti Hidaya niletewa ni sijalizika nao kiukweli, sijalizika nao sana. Mimi mtu wa bara, ni Makonde. Napenda sana unga ili madi unga tu, lakini huu ningekula, lakini ni mchungu. Sijui kama unga huu ni ufanye nini, sijui sababu kumwaga nitasema serikali nimeionea. Nikisema nisonge nile roho yangu itakuwa hailiziki. Hasa baada ya kuita mwili mimi nitakuwa nakonda kila siku na hofia. Ikifika mchana nasema toba ilai, nisonge Wakati moyo hautaki. Ili mradi tu kwa kuwa serikali imenilizisha kuniletea unga, mimi hilo swala hapana. Sijalizika nayo serikali. Wajua kusema ntidani nimenyongea.
Labda unga ni wa mahindi ama wa mtama au unga wa nini?
Huu unga huu sielewi kama wa mahindi, kama wa mtama, lakini huu unga yani chata yake ni ya mahindi. Siwezi nikasema mtama sababu hapa pangewekwa chata ya mtama, lakini hii hapa hii ni Dona. Hii ni Dona kabisa, hii imewekwa hii hapa. Na ipo katika level ya Dona kabisa, si watu wa kusini tunaitwa Dona. Sijui watu wa pwani huko wanahitaji sijui. Kwa hiyo tena kidogo jamani, hili Dona mimi Makonde kweli, lakini serikali nitafuteni kwanza mniulize nakatalia nini ili Dona, nisonge tu nimpe mwana serikali yote kidogo, nisonge tu kiutaalamu wangu nimpe ale, achaguliwe mwana serikali wote achaguliwe, nimsongee unga ale, tuangalie, je, mchana wa huu atakaye kula unga huu atakuwa ameridhisha roho yake au saikolojia ya kichwa chake kitakuwa kimevurugika kutokana na unga huu?
Haya, labda turudi kidogo nyuma baada ya kuathirika kwa kimbunga cha Hidaya. Wewe binafsi, the way namna ambavyo unavyofikiria, kitu gani serikali kingefanya labda wangekuwa wako pamoja na wewe?
Nauliza serikali, naiuliza uongozi, nawauliza, kwani wamepanga wao hili swala? Nawauliza, maana nimepata unga, unga hauna kitoweo, unga hauna sukari. Kweli viongozi wangu ngazi ya juu mna hatari. Namuuliza Mama Samia, namuuliza, siulizi kwa ubaya, namuuliza, maana nimepata unga, unga hauna kitoweo, unga hauna sukari. Kweli kiongozi wangu Mama Samia una hatari. Siulizi kwa ubaya, nauliza, hata mtanishtumu, nauliza, siulizi kwa ubaya Mama Samia, nauliza, Hidaya nimepewa unga, unga hauna kitoweo, unga hauna sukari. Kweli kiongozi wangu Mama Samia una hatari. Uongozi wa mkoa nawauliza, na wabunge wote nawauliza, kwani swala walipanga wao hili swala? Nawauliza, siulizi kwa ubaya, nawauliza, maana nimepewa unga, unga hauna kitoweo, unga hauna sukari. Kweli viongozi wangu ngazi ya juu mna hatari. Nawauliza serikalini ya wilaya, nawauliza wilayani, nawauliza, siulizi kwa ubaya, nawauliza, Hidaya nimepewa unga, unga hauna kitoweo. Kweli viongozi wangu serikalini mna hatari. Nauliza serikali ya kijiji, nauliza serikali ya kijiji, nauliza, kwani wamepanga wao hili swala? Nauliza, maana nimepewa unga, unga hauna kitoweo, unga hauna sukari. Kweli viongozi wangu wa kijijini mna hatari.